Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi Dstunna Media, hutajuta. Mara baada ya ligi ya mabingwa kuweza kumalizika katika raundi yake ya sita katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu 2023-24, na tayari tulishakwisha kufahamu ni vilabu gani ambavyo vimefuzu hatua ya robo finali. Lakini habari kubwa na habari njema kutoka nchi ya Tanzania ni kuhusiana na Tanzania kuweza kupeleka vilabu viwili ambavyo ni Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Sasa mara ya michuano hiyo kuweza kupumzika na kusubiria ratiba kupangwa na draw kuweza kuchezeshwa ili kujua nani na nani anacheza katika hatua ya robo finali. Sasa ni zamu ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2023 na 24. Bwana, kama wewe ni shabiki wa Young African na unaamini Young African ataenda kufanya maajabu kunako ligi kuu ya NBC, ataendelea kujikita kileleni katika michezo ya mwezi huu wa tatu, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako. Atakuwa na kibarua na Namungo, atakuwa na kibarua na Ihefu, lakini atakuwa na kibarua na Geita Gold pamoja na Azam katika mwezi huu wa tatu. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako. Je, Young African ataweza kuondoka na alama zote 12 katika michezo yake minne ya mwezi huu wa tatu? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako. Sasa ratiba ya mwezi wa tatu ya Young African ama Yanga ipo kama ifuatavyo katika mwezi huu wa tatu. Michezo ya ligi kuu ya NBC msimu huu 2023-24, atakuwa ugenini dhidi ya Namungo Football Club katika tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2024. Atakuwa ugenini dhidi ya Namungo Young African. Lakini tarehe 11 ya mwezi huu wa tatu Yanga atakuwa nyumbani akicheza dhidi ya Ihefu Football Club. Lakini tarehe 14 ya mwezi huu wa tatu Yanga tena atakuwa akicheza nyumbani dhidi ya Geita Gold Football Club tokea kule mkoani Kagera. Lakini Yanga atakuwa mzigoni tena tarehe 17 ya mwezi huu wa tatu akiwa ugenini dhidi ya Azam Football Club ya pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Bila shaka itakuwa dimba la Azam Complex ndio mchezo utapigwa tarehe 17 ya mwezi huu wa tatu. Dabi ya Mzizima ni kati ya Azam Football Club dhidi ya Young African. Hiyo ndio michezo ya Yanga katika mwezi huu wa tatu, michezo ya ligi kuu ya NBC msimu huu 2023 na 24. Lakini tarehe zijazo katika mwezi huu wa tatu Yanga atacheza mchezo wake wa kwanza wa robo finali, lakini tarehe bado haijajulikana, ni kati ya tarehe 29 mpaka 31 ndio mchezo utapangwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza wa robo finali. Hatujajua ni nani, lakini bado draw itaenda kuchezeshwa wiki ijayo na tutajua ni nani ambaye anapangiwa Young African katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na michezo hii ya ligi kuu ya NBC kwa Young African, michezo yake yote minne. Je, ataweza kuondoka na alama 12 katika michezo yote minne, kushinda zote na kuendelea kujikita kileleni zaidi? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.